Februari 24, 1982, nchi ilitikisika baada ya kutolewa taarifa kuwa ndege aina ya Being 737 ya Shirika la Ndege Tanzania ATC imetekwa. Makala haya yameandikwa na Elvan Stambuli na kusomwa na Happy Kaje. Mnamo Februari 24, 1982, nchi ilitikisika baada ya taarifa kuwa ndege ya Shirika la Ndege Tanzania ATC imetekwa. Lilikuwa ni tukio la kwanza la aina yake kuwahi kutokea katika nchi hii na kuzua mijadala kote duniani. Vijana watano wa Kitanzania ambao waliona kuwa hawaridhishwi na serikali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere waliamua kuteka ndege ya abiria ya Shirika la Ndege Tanzania ATC mjini Mwanza iliyokuwa ikielekea Dar es Salaam kushinikiza kujiuzulu kwa Rais Julius Kambarage Nyerere. Ndege hiyo rubani wake Kapteni Deo Mazula alielekezwa na watekaji waliokuwa na silaha bandia kwenda nchini Kenya badala ya Dar es Salaam. Baada ya maofisa wa serikali ya Kenya kupata habari kuwa ndege hiyo aina ya Being 737 itatua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi, polisi waliufunga na wanajeshi kuuzingira uwanja huo. Waziri wa mambo ya nje wa Kenya Robert Ouko mwenye umri wa miaka 51 ndio kwanza alikuwa ametua uwanjani hapo akitokea jijini Addis Ababa, Ethiopia, na hiyo ilikuwa muda mfupi baada ya ndege hiyo ya Tanzania kutua. Alipopewa habari za yaliyotokea, Dr. Ouko hakusita, alikwenda moja kwa moja kwenye chumba cha kuongozea ndege ambako alijaribu kushughulikia jambo hilo kwa kuwasiliana na watekaji. Ndege hiyo ilikaa katika uwanja huo kwa saa 6 tangu ilipotua hadi ilipoondoka. Akizungumza kupitia redio ya mawasiliano ya ndege hiyo, kwa mujibu wa jarida la The Weekly Review, mmoja wa watekaji alijitambulisha kwa jina la Luteni Wami na kusema yeye ni ofisa wa Jeshi la Wananchi la Tanzania JWTZ. Luteni Wami alisema kuwa ni lazima Rais Julius Nyerere ajiuzulu, la sivyo tutalipua ndege hii. Dr. Ouko alijadiliana na mtekaji huyo, lakini baadaye alijibiwa kuwa tayari nimeshaua abiria watatu na nitaendelea kuwaua wengine zaidi. Dr. Ouko alishtushwa na kauli hiyo, lazimika kumsihi mtekaji huyo kwa kumwambia usiendelee kuua zaidi. Lakini ukweli wa mambo, hapakuwa na mauaji yoyote hadi kufikia wakati huu. Kupitia mawasiliano ya redio yao ya upepo, mtekaji huyo alimwambia Waziri Ouko, sasa namuua huyo rubani. Rubani mwingine aliyekuwa akisaidiana na Captain Deo Mazula ni Oscar Mwamaja. Dr. Ouko alimjibu mtekaji huyo kwa kumwambia kuwa ikiwa atafanya kitendo cha kumuua rubani wa ndege hiyo, atakuwa amefanya ujinga kwa sababu atahitajika kuirusha ndege hiyo kwenda kwingine. Ninaweza kuiendesha ndege hii mimi mwenyewe, akafoka mtekaji huyo. Mimi ni luteni wa anga. Kadiri muda ulivyosogea, kiwango cha uvumilivu cha mjadala kati ya Dr. Ouko na watekaji kilianza kuzorota. Alianza kuonekana kama anarukwa na wazimu. Mtekaji mmoja aliyedhani kuwa muda unazidi kuwatupa mkono, kwa hasira kali alifoka, tutailipua hii ndege sasa hivi, tutakufa sasa hivi. Leteni majeneza 100 sasa hivi. Kuona hana jingine la kufanya, Dr. Ouko alikubaliana na matakwa ya watekaji hao. Baada ya kuizuia ndege hiyo kwa muda wa saa kadhaa, ilipofika usiku wa manane, serikali ya Kenya iliona haina la kufanya, ikaona ni heri wairuhusu iondoke ikatue nchi nyingine. Mabishano yalidumu kwa saa kadhaa, yakafikia mahali ambako watekaji hao walidai ndege hiyo ijazwe mafuta kwa ajili ya safari ya kwenda Saudi Arabia. Ndege ilijazwa mafuta tayari kwa safari ya Saudi Arabia. Kwa upande mwingine, hata baada ya majina ya watekaji hao kujulikana, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai katika Jeshi la Polisi Tanzania, Joseph Lemomo, katika safari yake alisema majina ya vijana hao ni ya kawaida na sio rahisi kugundua mara moja katika kumbukumbu za polisi iwapo waliwahi kuhusika na uhalifu wowote. Kabla ndege haijaondoka, watekaji hao waliiachia familia moja ya Kiarabu ya watu 6 kutoka katika ndege hiyo. Mmoja wa mateka hao, Bi Hadija Mohamed Hassan, aliachiwa Nairobi na alisema waliruhusiwa na watekaji kutoka katika ndege hiyo kwa sababu mtoto wake wa miezi 18, Mselem, alikuwa hanyamazi kulia, na kwa sababu hiyo watekaji walimwona kama anawasumbua, kwa hiyo wakamwacha atoke. Lakini maofisa wa serikali ya Tanzania waliitilia shaka familia hiyo. Wasiwasi huo uliongezeka zaidi wakati familia hiyo iliposema kuwa ilikuwa ikisafiri kwenda Dubai, na kwa kuwa tayari walikuwa Kenya, huwa rahisi zaidi kwao kufika huko kupitia Mombasa. Bila wao kutaka, familia nzima ililazimishwa kupanda ndege ya jeshi la Tanzania na kupelekwa Dar es Salaam.
Na hii ni sehemu ya kwanza. Usikose kusikiliza sehemu ya pili ya makala haya na ujue ni nini kilitokea.